Thamani ya vyuo vikuu inaonekana pale taasisi hizo zinapojikita katika kutekeleza tafiti mbalimbali ambazo hatimaye husaidia kutoa miongozo juu ya utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Othman amesema hayo leo katika ziara yake inayoendelea hapa visiwani, akitembelea taasisi mbalimbali za sekta ya elimu binafsi na za serikali zikiwemo vyuo vikuu.
Ni muhimu sasa kucombine vitu tukawa innovative na vyuo vikuu. Nini yake kubwa ya msingi, kazi yake ya msingi ni research. Kwa hivyo kama tutaweza kuwa na research and development as well, nadhani hiyo ndio kazi ya msingi ya vyuo vikuu. Academic ni sehemu moja, lakini academic ni production. Lakini tunapokuja huko kwenye research and development, of course ndo tuna combine production pamoja na commercialization.
Mheshimiwa Othman ametilia mkazo umuhimu wa kuwekeza katika lugha ya Kiswahili na zile za kigeni ndani ya taasisi za elimu, akisisitiza kuwa hiyo itaweza kukuza mawasiliano hasa kwa wawekezaji kwa kuzingatia mfumo wa uchumi wa huduma, service oriented economy, kwa nchi kama Zanzibar.
Lakini foreign language, mimi nasema that is the future of Zanzibar. Ukiwa na service oriented economy, kitu kimoja unachohitaji ni communication. That why Seychelles, Mauritius wanatushinda kwa sababu they are bilingual. Mauritius wanajua Kifaransa lakini wanajitahidi kufundisha Kiingereza. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba when they are bilingual they have comparative advantage.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, ameeleza kuwa serikali imeshazibaini changamoto zinazoikabili taasisi na sekta ya elimu kwa ujumla, hivyo kinachohitajika ni kujenga mashirikiano ya pamoja ili kusaidia utatuzi wake.
Ujio wako katika chuo hichi itakuwa ni chachu kubwa sana ya kama ambavyo umekuwa ukisisitiza katika ziara ya kujua zile changamoto mbalimbali ambazo tupo nazo katika elimu yetu, lakini na wewe utatushauri vizuri na kwa pamoja tutasaidiana kushauri serikali katika kuona kwa jinsi gani tunatatua changamoto hizo kwa ajili ya kujenga Zanzibar yetu yenye elimu, yenye ubora na inayoendana na kasi za maendeleo na mabadiliko ya dunia.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Othman ametembelea taasisi mbalimbali za elimu ambazo ni pamoja na skuli ya sekondari Lumumba, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, vyuo vikuu vya Zanzibar ZU na Abdurrahman Al-Sumait, na baadaye kukagua maendeleo ya ujenzi wa skuli ya mjumuisho ya Jendele wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.